Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Leo nimeguswa na mstari mmoja wakati nasoma maandiko kutoka kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 18. Paulo anapoandikia Warumi anawaambia kwamba kadiri inavyowezekana kwa upande wenu muwe na amani na watu wote. Na msisitizo uliokuwa ndani mwangu, uliokuja ndani mwangu ni ule kadiri inavyowezekana. Ndugu zangu, unaweza kuwa na nia njema ya kutafuta kuwa na amani na kila mtu, lakini ukweli ni kwamba ni vigumu sana kuwa na amani na kila mtu, ni vigumu sana. Kwa hiyo si mara zote kwamba utakuwa na amani na kila mtu, sio mara zote. Katika maisha unaweza ukajikuta kuna, pamoja na kujitahidi kwako kote, ila bado kuna baadhi ya watu utashindwa kuwa na amani nao. Kuna watu fulani fulani watakushinda kabisa. Unaweza kujikuta wewe unatamani sana, unatamani sana kuwa na amani nao, lakini wao hawataki, hawataki kabisa, hawataki. Kuna wakati siku moja nilikwenda kwenye misa kwenye chuo kimoja kikuu kimoja hapa Marekani, na nilipomaliza misa, binti mmoja alikuja akaomba kuongea na mimi, akanieleza juu ya changamoto aliyokuwa nayo. Ameingia chuo tu, ni mwaka wa kwanza, na ile rumu ambayo amepangiwa amekutana na roommate wake ambaye wana mitazamo tofauti kabisa. Huyu binti yeye amelelewa kwenye mazingira ya kiroho mazuri, anampenda Mungu kweli kweli, yuko serious sana kwenye imani yake. Kila siku anaamka anakwenda misa, na ndio utaratibu wake wa kila siku. Hawezi kuanza siku bila kwenda kanisani, kwenda misa. Kwa bahati mbaya, huyu mwenzake hana mpango na Mungu kabisa, hana mpango na Mungu kabisa. Atazunguka kwenye night clubs, wakati mwingine watapishana mlangoni asubuhi, yeye anarudi, mwenzake ndo anaenda kanisani. Sasa huyu mwenzake akawa anamshangaa. Kwa hiyo huyu ambaye anakwenda kwenye night club akawa anamshangaa huyu mwenzake, anachosali kila siku ni nini? Anasikia raha gani kusali? Kwenda misa kila siku, kwa nini anaenda misa kila siku? Akimkuta anasoma neno la Mungu hapo, atamletea fujo, ataanza kuongea. Kwa hiyo akawa hapendi kabisa kuona huyu mwenzake anasali, hapendi kabisa kuona huyu mwenzake anaenda kanisani, hapendi kabisa kuona anasoma vitabu vya kiroho. Kwa hiyo akaanza kumlazimisha aachane na mambo ya Mungu ili wote waende night clubs. Alafu huyu akakataa, moto ukawaka pale ndani, akawa anamletea fujo kila siku. Sasa huyu aliyekuwa anakwenda kanisani, wakati naongea naye, akaniambia kinachomsumbua sana ni huyu mwenzake anachomfanyia, anavyomfanyia. Akasema ninatamani sana Father, tuwe na amani, niwe na amani na mwenzangu, ila yeye hataki. Anachotaka ni kwamba anataka na mimi niwe na kwenda night clubs na yeye na kufanya mambo anayofanya, wakati mimi naona hayafai na naona siko kwa ajili ya hayo. Nikamsikiliza, nikamwambia sasa binti, kuna mawili hapa ambayo ninakupa uchaguzi, kuna mawili. La kwanza, kama unataka uwe na amani na akupende, inamaanisha uache maisha yako mema unayoishi, uishi kama yeye, ucompromise your values, ufanane naye. Nikamwambia ukifanya hivyo atakuwa na amani na wewe dakika moja. Nikamwambia uko tayari kwa hilo? Akasema no, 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 I'm not ready. I'm not ready for that. Nikamwambia safi. Nikamwambia kwa hiyo wewe endelea kumwombea tu, ila usilazimishe sana kutafuta akupende. Utajikuta unaacha njia yako sahihi na unafuata njia zake ambazo kwa kweli sio sahihi. Unajua ndugu zangu, hawa wawili hawakuelewana kwa sababu huyu anayempenda Mungu ni wazi, Roho wa Mungu ni wazi anamuongoza kumpenda Mungu. Na yeye amekubali kushirikiana na Roho wa Mungu, amekubali kushirikiana na huyu mwingine. Unajua, kwa kuwa amekataa kushirikiana na Roho wa Mungu ndani yake, kwa ametoa nafasi kwa roho wengine wabaya na wachafu kumuongoza kwenye maisha yasiyofaa ambayo anayaendea kila siku. Sasa unajua Roho wa Mungu ndani yako, Roho wa Mungu ndani yako, kama unashirikiana naye vizuri, kama unatembea naye vizuri kwenye njia za Mungu, kama unatembea naye, kama unatembea kwenye mapenzi ya Mungu, Kuna namna Roho wa Mungu ndani yako ataprovoke wale roho wabaya wanaoishi ndani ya watu, ndani ya watu ambao waliomweka Mungu pembeni. Na hapo ndipo vita inapotokea sasa. Ndio maana Paulo anawaandikia Warumi, anasema kadiri inavyowezekana muwe na amani na kila mmoja. Maana yake kama hiyo amani unayotafuta itapelekea wewe kupoteza imani yako, itapelekea wewe kumwacha Mungu, itapelekea wewe kucompromise your values, hapana, hapana, usitafute amani ya namna hiyo. Unajua wewe kuishi na amani au wewe kuwa na amani hakumaanishi kwamba ni lazima huyo mwingine akubaliane na wewe. Haimaanishi kwamba lazima wenzako wakubaliane na wewe, au haimaanishi kwamba lazima ufanye au yani ufanye wanavyofanya wao ili uwafurahishe ili uwe na amani. Hapana. Anamaanisha kwamba ndani yako kusiwe na kitu chochote ambacho ni kikwazo kwa wewe kumpenda na kumheshimu mwingine bila kujali anavyovifanya unavipenda au havipendi. Huko ndio kuwa na amani. Kati ya vitu vinavyotuzuia tusiishi na amani na watu wengine ni kwa sababu kuna vitu ambavyo tunavyo ndani. Tunatunza visasi, labda tunatunza vinyongo, tunatafuta kulipiza kisasi na vitu vya namna hiyo. Sasa huenda umepata taarifa labda mume wako amekwenda nje ya ndoa na wewe unataka kulipiza kisasi uende nje ya ndoa, hutakuwa na amani. Mtu amekukosea, labda amekuomba msamaha, lakini bado hujaridhika, huridhiki mpaka umelipa kisasi, huwezi kuwa na amani. Kuna watu wanaweza wakakaa na kinyongo mpaka kikatimiza jubilei ya fedha, jubilei ya dhahabu, ya kinyongo, ya kutunza kisasi. Mtu anatimiza miaka 25 jubilei ya kutunza kisasi, kutunza kinyongo. Sasa kama utakuwa ni mtu wa vinyongo, ni mtu wa visasi, ni wazi kwamba huwezi kuishi na amani na kila mtu. Huwezi kuishi na amani na kila mtu. Ndugu zangu wapendwa, kuishi na amani na kila mtu, na ili uwe na amani na kila mtu, cha kwanza jifunze kuchukuliana na kila mtu. Pili, jifunze kuvumilia, maana huenda wengine wanaishi na amani na wewe kwa sababu wanakuvumilia. Kwa kuishi na amani na kila mtu, jifunze kusamehe. Jifunze kusamehe. Kuishi na amani na mke wako, jifunze kusamehe. Kuishi na amani na mume wako, jifunze kusamehe. Kuishi na amani na majirani, jifunze kusamehe. Pia jifunze kupatanisha, sio kuchochea moto. Jifunze kupatanisha. Jifunze kunyenyekea. Usitake kila siku uwe juu tu. Jifunze kushuka. Jifunze kushuka, kunyenyekea. Kwa hiyo unataka kuishi na amani, unataka kuishi kwa amani na kila mtu. Kamwe usiruhusu mbegu ya chuki yote ndani yako, usiruhusu. Mioyo yetu lazima iwe na amani na hata na wale wasiotupenda. Hata kama wao wana chochote dhidi yetu, sisi tusiwe na chochote dhidi yao. Sasa Mungu anataka tutafute amani. Amani, tutafute amani pamoja naye na pamoja na wengine pia. Tutafute amani kadiri inavyowezekana, kuweni na amani na kila mtu. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Ninakualika kama ni mara yako ya kwanza kusikiliza ujumbe huu kwenye channel hii ya AMKA ULE, hujawahi kusubscribe, ninakualika usubscribe kwa kubonyeza hilo neno subscribe na hiyo alama ya kengele, ili kila ninapotuma mafundisho mengine uwe wa kwanza kupata notification na tuweze kufuatana kwa pamoja. Basi ninaomba pia kama unaweza kutuma ujumbe huu ukashare kwa watu mbalimbali, kwa magrupu mbalimbali, kwa marafiki zako labda 10 tu, washirikishe ujumbe huu nao wapate msaada. Ubarikiwe.